Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amewataka wawekezaji katika sekta ya utalii pamoja na uwindaji kuendelea kuzingatia sheria ili kuleta ustawi kwenye sekta hiyo. Dr. Ndumbaro ameyasema hayo jijini Dodoma wakati alipokutana kujadili changamoto nne zilizojitokeza kwa baadhi ya makampuni ya uwindaji yaliyoshiriki katika mnada wa vitalu vya uwindaji kwa njia ya mtandao.
Lakini changamoto nyingine ni mahusiano kati yenu nyinyi na TAWA na wizara. Kwa bahati nzuri, mahusiano haya yanaratibiwa na sheria na kanuni. Kuzingatia hizo sheria, kanuni na taratibu. Na pale ambapo zitakuwa zinatubana sana au hazileti tija, ndio maana tumeunda ile kamati, mje mtushauri. Kama ni kufanya mabadiliko ya sheria tufanye, kama kufanya mabadiliko ya kanuni tufanye, kwa lengo la kuleta ustawi katika sekta hiyo.
Katika hatua nyingine, Dr. Ndumbaro amewataka wataalamu kutoka mamlaka ya serikali mtandao IGA kuongeza ubunifu ili kuweza kutatua changamoto za mtandao ambazo hujitokeza dakika za mwisho wakati ufanyaji wa mnada wa vitalu, kwani hali hiyo itaweza kusaidia kuondoa migogoro inaweza kujitokeza baina ya wawekezaji pamoja na serikali.
Kisha gundua hapa dakika 15 za mwisho kila mtu yuko kwenye kompyuta, kwenye simu au chochote kile cha kufanyia mnada. Mwenyekiti hapo amesema hiyo inasababisha jam. Ndio maana kuna wengine hawawezi kubidi ile dakika ya mwisho. Sasa jam hata kule barabarani si ina solution yake. Jamu hii lazima ina solution. Wataalamu wa IT mtupe solution ya hiyo jamu. Tufanye nini kusiwe na jamu dakika ya mwisho? Tuongeze bandwidth au tufanye kitu gani?
Pia waziri wa maliasili na utalii ametumia fursa hiyo kuipongeza mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA kwa kujitwisha majukumu makubwa ndani ya wizara yake, hususan katika suala la usimamizi wa wanyamapori. Kwa upande wake, naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja pamoja na kaimu kamishina wa uhifadhi wa wanyamapori TAWA Mabula Misungwi wamezungumzia manufaa ya mnada vitalu vya uwindaji kwa njia ya mtandao.
Sisi tumefurahi zaidi kuingia kwenye mchakato huu kwa sababu unapunguza malalamiko, ni wa uwazi zaidi, lakini kila mtu anakuwa na uhuru wa kushiriki.
Pamoja na changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza, tunajifunza na tutazidi kuziboresha kwa maana ya sisi katika utendaji wetu kazi, lakini pia kwa maana ya kuboresha zaidi mfumo. Lakini pia nilikuwa tunapenda kuwashauri wenzetu, wadau wenzetu wawekezaji kwamba wasikatishwe tamaa na matokeo ya mnada, kwa sababu bado vitalu tunavyo na bado wana nafasi kubwa ya kupata vitalu vingine. Na bahati nzuri mnada huu mwisho wake ni kwamba mtu anaposhinda kitalu anapewa muda usiopungua miaka 10, lakini pia usiozidi miaka 15. Kwa hiyo atakuwa na nafasi zaidi ya kujijenga.
Naye mwakilishi wa wenye makampuni ya uwindaji Bwana Akram Azizi kutoka kampuni ya Kilombero North ametumia fursa hiyo kuishauri TAWA.
Labda TAWA kwa kuleta ubora na kuimprove wangetenganisha maeneo ambayo mtu anaweza akaweka dau lake kwa ajili ya kupata kile kitalu, pengine maeneo ambayo hayana watu wengi, makazi ya watu wengi, hayaingiliani na maisha na watu wanaotoka maeneo hayo. Kwa mfano maeneo ya Selous, maeneo ya game reserve zingine ambazo hazina jamii inayoishi karibu ya pale.
Ikumbukwe kuwa mnada vitalu vya uwindaji wa utalii kwa njia ya mtandao ulifanyika Januari 22, ambapo Februari 16, 2022 Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na taasisi zake ikiwemo Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA pamoja na wadau wengine wa utalii watatolea maamuzi ya maandishi kuhusu changamoto nne zilizojitokeza. Kutoka jijini Dodoma, Ni mimi Faustin Gim Galafoni.